Bwana, tulishuhudia hiyo jana likifanyika tukio kubwa la kidunia, likifanyika tukio kubwa sana kwenye soka bana. Moja kati ya tukio ambalo lilikuwa likifuatiliwa na watu wengi sana, wapenda soka na wadau wa soka, na tukio lenyewe ni ule utolewaji wa tuzo za Ballon d'Or. Sasa jana bwana, kuna mambo mengi sana yameweza kutokea na kuna mjadala mkubwa sana baada ya tuzo hiyo kwenda kwa Rodri ambaye aliweza kuchukua tuzo hiyo. Sasa nikupitishe tu kwa wale ambao waliweza kuchukua tuzo. Rodri ameweza kuchukua tuzo ya Ballon d'Or akimbwaga Vini Jr ambaye alishika nafasi ya pili kutoka Real Madrid. Kwenye usiku huo wa tuzo tumeona pia kiungo wa timu ya wanawake ya FC Barcelona Aitana Bonmati mwenye umri wa miaka 26 amebeba tuzo yake ya Ballon d'Or kwa mara ya pili mfululizo 2023, 2024 amefanya tena hiyo. Kwa hiyo ameweka rekodi nyingine kubwa. Lakini tuzo nyingine ambayo ilitolewa hiyo jana ni Don Carlo Ancelotti, kocha wa Real Madrid, amebeba tuzo ya kocha bora mwaka kwenye tuzo za Ballon d'Or 2024. Lakini tuzo nyingine ambayo ilitolewa hiyo jana ni tuzo ya kipa bora ya Shin Trophy. Bana, Emiliano Martinez amebeba tuzo ya golikipa bora wa mwaka kwa mara ya pili mfululizo katika tuzo za Ballon d'Or 2024, na 2023 pia alibeba tuzo hiyo, kwa amebeba kwa mara ya pili mfululizo. Bwana, Real Madrid wamebeba tuzo ya timu bora ya mwaka kwenye tuzo za Ballon d'Or 2024. Wameweza kuchukua tuzo hiyo. Lakini bwana mdogo Lamine Yamal amebeba tuzo ya mchezaji bora wa dunia chini ya umri wa miaka 21, yani Kopa Trophy. Hii imeenda kwa Lamine Yamal. Lamine ndiye mchezaji mdogo zaidi kuwahi kushinda tuzo hiyo. Walioingia kwenye top 5 kwenye kinyang'anyiro hicho alikuwa ni Lamine Yamal, Gula Arda, Maino Kobie, Savinho pamoja na Gubas Pau. Wachezaji waliobeba tuzo hiyo katika miaka ya hivi karibuni, 2018 alibeba Kylian Mbappe, 2019 alibeba Madelight, 2021 alibeba Pedri, 2022 akabeba Gavi, 2023 akabeba Jude Bellingham, 2024 amebeba Lamine Yamal kwa upande wa tuzo hiyo. Lakini tuzo nyingine ambayo ilitolewa hiyo jana ni Harry Kane na Kylian Mbappe wamebeba tuzo ya Gerd Muller inayotolewa kwa mfungaji bora mwaka. Mbappe na Kane walifunga mabao 52 kila mmoja katika msimu wa 2023-24. Hizo ni baadhi ya tuzo ambazo zilitolewa hiyo jana. Sasa mjadala mkubwa bana umekuja kwa Vini Jr, Vinicius, ambaye alipewa nafasi kubwa sana ya kuweza kubeba tuzo hiyo. Na tuliona kabla ya kutolewa hiyo tuzo, tuliona Real Madrid wachezaji wote na uongozi waliandika ujumbe kwamba hawatokwenda kwenye utoaji wa tuzo kwa sababu wamegundua kwamba mchezaji wao Vini hatobeba tuzo hiyo. Na kweli hawakufika na Rodri ameweza kubeba tuzo hiyo. Sasa kutokubeba kwa Vini tuzo hiyo bana kumezua mjadala mkubwa sana kwa wachambuzi wa soka, hata kwa wachezaji wengi ambao tumeona posti zao kuhusiana na hicho ambacho kimeonekana. Sasa nikupitishe kwa baadhi ya comment mbalimbali ambazo zimetolewa na wachezaji pamoja na wadau wa soka. Bwana Richarlison ni mshambuliaji ambaye alikuwa anakipiga ndani ya klabu ya Tottenham Hotspur, lakini ni raia wa Brazil. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram alichokiandika kuhusiana na tuzo, yeye ameandika hivi: sisi sote tunaishi kwenye soka, huwa tunasubiri tuzo hizi kwa hamu kubwa kila msimu. Leo wa Brazil wote wanaopenda soka wameamka wakitaraji kuona mchezaji mwingine kutoka kwenye nchi yetu akishinda tuzo ya mchezaji bora wa dunia baada ya kukosa kwa muda mrefu. Kwa bahati mbaya, kutokana na vigezo ambavyo hakuna mtu anayeweza kuelewa, tuzo hiyo haijaja. Msinielewe vibaya, Rodri ni mchezaji mzuri anayestahili kuwa miongoni mwa wachezaji bora, lakini Vini kutokushinda Ballon d'Or, hii ni aibu kubwa. Nakumbuka Vini alisema kuwa ndoto yake ilikuwa ni kuona Brazil nzima ikimtazama yeye, na siku hiyo ilikuwa ni leo. Wewe ni mtu mkubwa na bora zaidi ulimwenguni, Vini. Hakuna kinachobadilisha hilo. Endelea kusonga mbele na kamwe usikate tamaa, tuko pamoja. Bwana, huo ni ujumbe wa Richarlison, mchezaji mwenzake na Vini kwenye timu ya taifa ya Brazil. Lakini mchezaji mwingine ambaye ametoa comment kuhusiana na tuzo hiyo kwenda kwa Rodri na Vini kukosa ni Camavinga.
Moja kati ya kiungo bora mkabaji ndani ya klabu ya Real Madrid. Bwana Edo Camavinga yeye ameandika ujumbe akaandika hivi football politics, afu akaweka X, afu akaandika hivi my brother, you are the best player in the world, no award can say otherwise, love you are my bro. Ndicho ambacho amekiandika akiamini kwamba Vini ndiye mchezaji bora kuwahi kutokea kwenye hii dunia, lakini akamwambia asikate tamaa kuhusiana na hicho ambacho kimetokea. Huo ni ujumbe wa Camavinga kwenye ukurasa wake wa mitandao. Lakini Vini pia yeye kupitia kwenye ukurasa wake bwana ni kama amekasirishwa hivi. Alichokiandika, ameandika hivi I will do it 10x if I have to, they are not ready. Ndicho ambacho amekiandika Vini, ujumbe wa Vini kwenye mtandao wa X baada ya kukosa Ballon d'Or 2024. Kwa hiyo bana yaliyojiri, lakini pia ukipita kwa baadhi ya wachambuzi huko utaona kile ambacho kimeendelea kuzungumzwa kuhusiana na utolewaji wa tuzo hizo. Lakini moja kati ya mambo ambayo yanamfelisha Vini kukosa ya Ballon d'Or bwana ni nidhamu. Nidhamu ndiyo ambayo inatajwa kwamba Vini ameweza kukosa tuzo hii kutokana na baadhi ya matukio ambayo amekuwa akiyafanya uwanjani ambayo imempelekea Rodri kuweza kubeba tuzo hiyo. Kwa hiyo iko hivyo. Comment ni nyingi kuhusiana na Vini. Comment zimekuwa ni nyingi sana, na ukipita kwenye ukurasa wa Ghalib Mzinga, mchambuzi wa soka, yeye anaandika kuna baadhi ya vitu ambavyo ameviandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na alichokiandika kwanza aliweka video ikimuonyesha baadhi ya matukio ambayo Vini alikuwa akiyafanya kwenye miezi kadhaa, na alichokiandika anaandika kiburi si maungwana, Ballon d'Or moja ya sifa kwa mchezaji ni kuwa na nidhamu au ungwana, fair play, ambao Vini vimempotezea sifa. Akaweka baadhi ya matukio ambayo akiyafanya Vini kwenye baadhi ya mechi, na yeye anaamini kwamba haya matukio ni miongoni mwa matukio ambayo yamemfanya yeye Vini kuweza kukosa tuzo hiyo. Lakini akaposti tukio moja ama akatukumbusha tukio moja ya la Zinedine Zidane. Alichokiandika Ghalib Mzinga asema Zizou alikuwa na nafasi kubwa ya kubeba Ballon d'Or 2006. Nidhamu ikapeleka tuzo kwa Fabio Cannavaro. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo vingine vinazungumzwa ni kuhusiana na nidhamu ya Vini ambayo inatajwa kwamba ndio imemponza kwenye utoaji wa tuzo hii. Kwa hiyo iko hivyo, na mjadala ni mkubwa sana kuhusiana na tuzo ambazo zimetolewa na Rodri kuweza kuchukua tuzo hiyo. Kwa hiyo iko hivyo bwana. Tuzo imeenda kwa Rodri. Mshindi wa tuzo ya mwanasoka bora duniani ni kiungo huyo Rodri, raia wa Hispania anayekipiga klabu ya Manchester City ya England. Nafasi ya pili imekwenda kwa Vinicius Jr na namba 3 ni Jude Bellingham, wote kutoka Real Madrid. Timu bora upande wa klabu ni Real Madrid, kocha bora ni Carlo Ancelotti wa Real Madrid na golikipa bora wa dunia ni yule yule Emiliano Martinez wa Aston Villa. Alichukua Ballon d'Or upande wa soka la wanawake ni Aitana Bonmati wa Barcelona. Kwa hiyo iko hivyo kuhusiana na tuzo hizo ambazo zimetolewa. Camavinga yeye akiamini kabisa, anasema wachezaji wa Real Madrid wameendelea kumuunga mkono Vini kwa kuamini yeye ni bora kuliko aliyezawadiwa tuzo, kutokana na kile ambacho amekiandika Camavinga, akiamini kwamba Vini ni mchezaji bora kwa kutokea kwenye hili soka. Kwa hiyo iko hivyo bwana, mjadala ni mkubwa sana kuhusiana na tuzo hiyo, lakini pia mchezaji Camavinga pia baada ya kuandika akaandika you don't need that best player in the world, Vini akaja akacomment, akaandika T amo, afu akaweka emoji ya love kwa kuunga kile ambacho Camavinga aliweza kukizungumza. Kwa hiyo Mambo ni mengi sana kuhusiana na tuzo hizo za Ballon d'Or. Rodri akiwa amebeba tuzo hiyo kama masihala tu. Watu wengi hawaamini kama mwamba amebeba, lakini hapa jamaa amebeba bana. Sasa iko hivyo bwana. Kwa hiyo lakini pia tumeona wakati George Weah pamoja na Didier Drogba akitoa tuzo hiyo, kuna baadhi ya Waafrika ama baadhi ya wapenda soka wameweza kucomment ama kuandika kuhusiana na kile ambacho kilifanywa na George Weah na Drogba kwamba wao wametumika na wazungu kumpa tuzo Rodri. Kwa hiyo ni moja pia ya jambo ambalo nimekutana nalo huko mtandaoni, wakijaribu kutoa ya kwao kwamba Drogba na George Weah hawakustahili kabisa kuweza kumzawadia tuzo Rodri. Kwa hiyo mambo mengi sana yameendelea huko mtandaoni kuhusiana na tuzo hiyo ya Ballon d'Or. Rodri mpaka sasa hajatuma posti yoyote baada ya kushinda tuzo ya Ballon d'Or kwenye mitandao yake ya kijamii, kwa sababu unaambiwa hana akaunti yoyote za mitandao ya kijamii. Rodri hana mitandao ya kijamii hata tatu ili aweze kuchangia damu kwa urahisi zaidi. Hana magari ya kifahari, anatoa robo ya mshahara wake kwa wasiojiweza. Kwa hiyo mambo mengi sana yameweza kuandikwa mtandaoni kuhusiana na tuzo hizo za Ballon d'Or, tuzo ambayo Didier Drogba na George Weah waliweza kumkabidhi, na moja kati ya tukio ambalo Afrika wanalipinga kwamba George Weah na Drogba hawakutakiwa kumkabidhi, kwamba wao wametumika. Kwa ni mambo mengi sana ambayo yameweza kutokea. Kwa iko hivyo na kupitia kwenye mtandao wa X kumeibuka kundi kubwa kama ambavyo nimekwambia, kundi kubwa la Afrika ambao wanawashambulia kwa kejeli magwiji wa soka Didier Drogba na George Weah kwa kuonekana kuunga mkono ugawaji wa tuzo za Ballon d'Or kwenda kwa Rodri, ili hali wao wakiamini ilipaswa kuwa ya Vinicius Jr Mbrazili mwenye asili ya Afrika. Watu wengi haswa wa ndani ya bara la Afrika wamesema kitendo cha Didier Drogba na Weah kuonekana stejini wakitoa tuzo hiyo ni usaliti na wamenunuliwa na wazungu ili kuhalalisha jambo hilo lionekane kuwa na usawa. Moja ya chapisho maarufu lililozua mjadala lilikuwa la Atinsukika Opika lililokuwa na nukuu ya kauli ya mwaka 1958 kutoka kwa mwanasiasa wa zamani wa Amerika mwenye asili ya Afrika Malcolm X aliposema, "Whenever it is time to put a black man down, the white man pays a black man to do the job," ambapo kwa tafasiri isiyo rasmi kwa Kiswahili ni unapofika muda wa kumweka mtu mweusi chini, mzungu humlipa mtu mwingine mweusi kufanya hivyo. Ndicho ambacho kimenukuliwa hapo. Kwa hiyo iko hivyo mjadala.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.